Runinga ya NTV sasa inaweza kuthibitisha kuwa ni idara na taasisi 16 za serikali ambazo ziliathirika na hatua ya kiongozi wa mashtaka ya umma DPP Noordin Haji ya kubatilisha leseni za utendakazi wa viongozi 334 ambao ni wa mashtaka ya umma nchini kwa msingi kuwa hawajafuzu kutekeleza majukumu yao. Wizara ya Leba inaongoza kwenye orodha walioachishwa kazi ikiwa na viongozi wa mashtaka 90 ambao hawajafuzu. Mel Miendo anaarifu zaidi.
Kwa mujibu wa kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji, kuna jumla ya viongozi wa mashtaka 355 ambao walikuwa wametwikwa jukumu la kutetea mali na rasilimali za umma hawajafuzu kutekeleza majukumu hayo. Haji anashikilia kuwa wote hao wanaowakilisha mashirika 16 ya serikali hawana stakabadhi kuonyesha wamehitimu katika kazi hiyo. Haji alifutilia mbali leseni za utendakazi wa viongozi hao wa mashtaka ya umma kwa sababu kadhaa, mojawapo ikiwa hakuwa na maelezo yoyote kuhusu kufuzu kwao katika kazi hiyo, pamoja na kuwa huduma duni zilizotolewa na baadhi yao. Kadhalika alisema kuwa baadhi yao sio mawakili na hiyo hawawezi kukubaliana ipasavyo na mabadiliko ya kisheria kama inavyopasa kwa mujibu wa sera na miongozo ya utendakazi wa viongozi wa mashtaka ya umma. Wizara ya Leba ilikuwa na idadi ya juu ya viongozi wa mashtaka ambao hawajafuzu. Wale ambao leseni zao zilibatilishwa katika wizara hiyo ni 90, wakiwakilisha asilimia 27 ya wote walioachishwa kazi. Iliyofuatia ni mamlaka ya kulinda mazingira NEMA, ambapo 38 waliachishwa kazi. Idadi sawa na hiyo iliachishwa kazi katika idara ya uhamiaji, huku leseni za 35 katika hazina ya fedha za kustaafu NSSF zikifutiliwa mbali. Katika hazina ya bima ya taifa NHIF, leseni za viongozi wa mashtaka 23 zilifutiliwa mbali na 20 katika shirika la kutathmini ubora wa bidhaa KEBS. Wengine 18 wanaowakilisha sheria zinazohusu masuala ya kijinsia waliathirika na agizo hilo la DPP na wengine 13 wanaowakilisha bodi ya mikopo ya elimu ya juu HELB. Mbali na hao, kuna wengine 10 kutoka Wizara ya Utalii, 8 kutoka Kenya Power na wengine 8 kutoka taasisi ya mafunzo ya viwanda. Kukamilisha idadi ya 355 walioorodheshwa kama viongozi wa mashtaka wasiohitimu ni wengine 7 kutoka huduma ya misitu KFS, 6 kutoka bodi ya hakimiliki na 2 kutoka huduma ya wanyamapori nchini KWS. Idadi hiyo ya 355 inajumuisha viongozi wa mashtaka wote waliosimamishwa kazi kwenye chapisho la gazeti rasmi la serikali mwaka jana na mwaka huu. Walioathirika mwaka jana ni kutoka shirika la kukabiliana na bidhaa ghushi na wengine wa huduma ya msitu nchini KFS. Walioathirika wametakiwa kuomba nafasi hizo za kazi upya iwapo wanahisi wanafikia vigezo vinavyohitajika katika tajiriba na elimu. Mel Miendo, NTV.